Kwa majina yangu mimi naitwa Frank Isaya maarufu Mgosi. Kwa utaratibu, kwa mfano kama sheria tulizoziwekea sisi stendi hapa, stendi ya Geita, sidhani kama kuna mtu anaweza kaongeza nauli, sidhani. Alafu wala abiria wa kuzagaa kama miaka ya nyuma ambayo tumeshazoea, abiria wanahangaika, hawapo tena sasa hivi. Gari zishakuwa nyingi, hamna population yote ya abiria kusema kwamba mpaka mtu ionekane kwamba kuna ubadhirifu wote ya kwamba mtu anaweza kaongeza nauli kwenye gari yake, sidhani kama namna hiyo. Alafu stendi ya Geita tuna sheria kali sana, sidhani kama ukibainika umeongezeka, yani umeongeza nauli hapa, ukibainika umeongeza nauli hapa, tuna adhabu zetu sisi hapa. Unaweza ukaenda wiki 6 nje kabisa ya stendi. Tuna tabia ya kufukuza watu stendi, na watu wengi tumeshawafukuza stendi kwa tabia hiyo sisi. Kwanza mimi nashukuru kutoa elimu kweli, mwisho wa mwaka huu baadhi ya madereva wanakuwa wamepiga chombo, maana ni kuamshaamsha. Sasa hivi kidogo hii elimu mimi naiona iko vizuri, madereva sasa wanajielewa, kila mtu anajua, yani cha msingi kila mtu ajue wajibu wake, ajue wajibu wake. Ukishajua wajibu wako, sidhani kama unaweza kuwa na shida yote na askari.
Jina naitwa Jacob Ruben kwa hapa stendi. Sio kusema mwisho wa mwaka nauli inapanda bei. Nauli ni ile ile tu. Nauli ni ile ile. Ila sasa huwa haipandi bei yoyote. Nauli zilizopangwa na Sumatra huwa ni nauli zile zile tu. Huwa hazipandi bei.
Kwa majina naitwa Rodrick Rogers, wakala wa stendi ya Geita mkoa. Hili zoezi ni zuri sana kwa sababu kuna uelimishaji ambao dereva mpaka atajifunza, atajua mengi, atajua jinsi ya control, hata kama kuna mambo mengine alikuwa sio yote yanatolewa kwenye vyuo, kuna mambo mengine wanakuja kuyapata kama hivi maaskari wanavyokuja wanaelimisha. Halafu isitoshe mkoa wa Geita umekuwa ni mkoa ambao askari walio wengi wanapenda kuja kutolea mfano hapa kwamba huwa madereva walio wengi wanapenda kufuata sheria, kanuni, ndio maana unaona wengi wanapenda kuja kutoa elimu. Kwa hiyo mimi naona jaribio ni zuri kwa sababu kila dereva atajifunza, atajua wajibu wake, atajua atafuata sheria barabarani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hili jaribio. Nauli huwa zinapandishwa tofauti na zile zilizoainishwa na serikali. Nauli ni zile zile kwamba kama ni kwenda Bukoba nauli imepangwa ni 18,000 kutokea Geita na itakuwa ni hiyo hiyo. Unaona? Japo huwa kuna wingi wa abiria mpaka abiria mwenyewe analazimika yeye mwenyewe, yani yeye abiria ndo anakwenda kukomandi wewe akupe hela yoyote ili mradi apate nini, apate siti. Hicho ndio kinakuta mawakala walio wengi wanashawishika kupitia ile pesa, kwa sababu ukizingatia hata wao pia wanatafuta nini, wanatafuta riziki. Akilazimishwa na yeye atakubali kuchukua. Kitakachofuata ni ile sasa abiria akiondoka hapa anasema nimezidishiwa nauli, wakati yeye ndiye aliye komandi akupe ile hela.
Naitwa Luambiza Lucas, nimetokea Nyeunge, nipo hapa Geita kama kikazi, kama fundi ujenzi. Hii changamoto ya usafiri kwenye wakati wa sikukuu ni kawaida, kwa sababu watu wengi wanasafiri kutoka vijijini kwenda mikoani na mikoani kwenda vijijini kwa ajili ya sikukuu. Kwa hiyo ni kawaida tu, japo serikali tunaiomba ichukue tu tahadhari kwa magari ili kuepusha vitu kama ajali. Mimi nilikuwa na hilo la kuzungumza na kuisihi serikali, lakini kwenye changamoto ya usafiri ni kawaida kabisa hiyo. Ongezeko inategemea sana hii namna ya kuwa na abiria wengi wanaosafiri pamoja na njia kuharibika kwa sababu ya changamoto ya mvua. Hii mvua kwa sababu tunapozungumzia sikukuu za Krismasi na mwaka mpya inakuwa inaambatana na mvua za masika ambazo zinatokea mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo barabara zinakuwa mbovu na usafiri lazima upande gharama. Kwenye swala la nauli, serikali tunaiomba ijitahidi tu kubalance nauli ili abiria tuwe tunakizi ili tuweze kusafiri kwa usahihi. Maana nauli inapokuwa balance na sisi tutasafiri kwa kujita, yani nauli inapokuwa ya kawaida tutasafiri kwa haraka, kwa sababu tunaangalia na kipato chetu sisi wa Tanzania ni kidogo. Kwa hiyo nauli inapokuwa ya kati tunajitahidi kusafiri kwa amani kidogo bila kuumizana sana kulingana na maisha yetu sisi wa Tanzania.
Kwa jina naitwa Joshua William, ni katibu mkuu wa stendi ya mkoa wa Geita. Ni kama alivyozungumza Mheshimiwa RTO, sisi tuko chini ya serikali.
Na serikali tuko chini yao, ina maana sisi tunafanya kazi ya kusaidiana na wao kwa kufuata maelekezo yao. Hatuwezi kubishana nao kwa sababu serikali ndio kila kitu, sisi hatuwezi kupingana nayo. Kwa hiyo wanachosema serikali lazima tukifuata sisi. Changamoto stendi zinakuwa ni nyingi, ndio. Kwa ndio maana wanapokuja wao hapo wanakagua maleseni yao. Mimi sijui fomu zao zinavyotumika, lakini wao wanajua kama serikali. Wanakagua maleseni ambayo ni batili na leseni ambazo ziko sahihi. Pia na kwenye mfumo wa mtu aliposomea chuo chake cha kukatia leseni, ndio vitu ambavyo vinavyofanyika hapo. Ile leseni ziko kwenye uhakiki ambao unaostahiki. Maana kuna leseni nyingine ambazo zimejaa sana ni fake, na kuna baadhi wengine cha magari hawana hata maleseni. Kwa serikali lazima changamoto hiyo inashughulikia ile kulimaliza. Kwa hilo ni kwamba kupandisha kwa nauli kwa maajenti ni kwamba changamoto yenyewe ipo, lakini kisheria haitakiwi. Unapopandisha kwanza nauli kwa sababu eti ya msimu abiria wamekuwa ni wengi, ni kosa kubwa sana. Sisi tukimkamata kama mtu kama huyo tunamwajibisha na sheria zetu vile vile, tunamkabidhi kwenye jeshi la polisi na wanashughulikia pamoja na kushirikiana na LATRA. Vile vile hiyo gari ambayo imepandisha nauli ambayo ni muhusika ambayo kama agent lazima adhibishwe kwenye hiyo gari, mwenye hiyo gari lazima alipe faini. Ila sisi nauli huwa haitakiwi kupanda, haijalishi kwamba msimu sio wakati wa msimu, sio kwa wakati wote wengi ndio tunapandishwa nauli. Sheria ifuatwe, nauli itakiwe ipangwe pale palipopangwa na LATRA.
Jina naitwa Alois Jacobo, mimi ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Geita. Nitoe wito kwa madereva ambao wanakiuka sheria za usalama barabarani. Sisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Geita tujalala. Tuko kazini usiku na mchana. Waache kufanya vitendo ambavyo vinaleta hatari kwa watumiaji wengine wa barabara, lakini pia wao wenyewe na wale abiria ambao wamewabeba kwenye hayo mabasi yao, kwa sababu tutawakamata, na tukiwakamata tutafunga leseni zao miezi mitatu, na tukishafunga leseni miezi mitatu, miezi mitatu baada ya kuisha atatakiwa kurudi, tutampa mtihani wa kuandika, lakini pia atalazimika kwenda kufanya testi nyingine barabarani. Kwa hiyo ili kuepuka yote, madereva wachukue tahadhari barabarani, waheshimu sheria, wahakikishe kwamba wanafuata sheria zote za barabarani ili kuokoa maisha ya Watanzania, ili kuokoa maisha ya watumiaji wengine wa barabara. Lakini kitendo cha maajenti kumkatia abiria tiketi kwa gari ambalo aliendi kule ambako abiria anataka kwenda, matokeo yake wanaanza kusumbua abiria kwa kumfaulisha kwenye gari lingine. Hilo ni kosa. Hilo ni kosa kisheria. Kwa hiyo maajenti ni wasii wakate tiketi kulingana na abiria anaelekea wapi. Wasiwe na tamaa hiyo ya fedha kwamba ili mradi tu gari lake lijae abiria, lakini abiria yule amesema yeye anakwenda zake Dar es Salaam, yeye anamkatia tiketi ya sehemu ambapo yeye Dar es Salaam hafiki, anaishia njiani, mwisho wa siku anasababisha usumbufu kwa abiria. Kuna mazingira ambayo abiria anaweza kubadilishwa kupanda gari lingine, gari limekuwa bovu, hiyo inaruhusiwa kisheria, kiutaratibu, lakini sio kwa mfumo ambao maajenti wamekuwa wakiufanya. Kwa hiyo wakiendelea kufanya hivyo, sisi kama kikosi cha usalama barabarani tuko macho, tutawachukulia hatua maajenti wa namna hiyo ambao wanasumbua abiria wetu.